Mabibi na mabwana, ndugu zangu waombolezaji, wafiwa, serikali yetu, mashabiki, wasanii na wadau mbalimbali wa kwenye tasnia na tasnia nzima kwa ujumla, niseme pole sana. Pole kwa sababu gani? Kwa sababu kuondoka kwa mzee wetu Mngereza ni pigo kubwa sana. Na binafsi wakati napokea taarifa hizi sikuamini, kwa sababu siku chache nyuma nilikuwa niko naye Arusha na nikaongea naye baada ya kutoka Arusha, ilinishtusha sana. Ni pigo kwa sababu mzee wetu Mngereza alijitahidi sana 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 kuwa karibu na watu wanaoongoza. Alijitahidi kuwa karibu na wasanii na kila idara ambayo yeye alikuwa anaiongoza. Na wengi tunafahamu wasanii mara nyingi sana inakuwa kidogo ni changamoto, lakini yeye alijaribu kuisimamia sheria katika mfumo ambao hata wewe msanii una lakini ni kweli. Alijitahidi sana katika hilo. Lakini pia kuelewa mabadiliko ya sanaa yanapokuja, kwa sababu sanaa wakati mwingine inakuja na mabadiliko tofauti tofauti kwenye ukuaji wake. Alikuwa anajitahidi kuelewa na kupendekeza na kuyaweka sahihi ili asivunje sheria, lakini akakaa katika mfumo mzuri ambao utaleta manufaa katika sanaa. Hakuwa mwenye vinyongo, kwa sababu sisi ni binadamu, wakati mwingine mnaweza kuwa mna shughuli au mna kitu fulani ambacho mnatakiwa kiwa halali mshirikishe Baraza la Sanaa, mkajikuta mmepitiwa. Hakuwahi hata siku moja kuchukia, kuweka kinyongo, kuona kama nyinyi mmenidharau. Na wakati mwingine hata kama mlipitiwa kumpa taarifa, anaweza yeye akafika au akakupigia simu kuwapongeza, sio jambo rahisi. Mimi nisizungumze mengi, lakini niseme tu kwa ndugu zetu walio hapa wote na walio majumbani kwamba kifo ni somo, somo ambalo linatufunza kwamba hapa tulipo sio kwetu, hapa tunapita. Na mali, nafasi tulizokuwa nazo hazitoacha kumbukumbu sahihi, hazitoacha manufaa sahihi. Lakini kuishi na watu vizuri, kuishana na watu vizuri, matendo yetu yakiwa mema ndio atatuachia kumbukumbu kwa watu. Lakini ukiacha kumbukumbu tu kwa watu, kutujengea pia kesho yetu huko tunapoelekea. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, daima tutamkumbuka. Asante sana.
EATI mwaka 2008. Lakini kama haijaishia hapo, marehemu Mngereza pia alikuwa mwongozaji mwenza wa Parapanda Art Center Bongo Mtoni, mchezo uliodhaminiwa na European Union mwaka 2007. Ili kuangalia marehemu Godfrey Mngereza alikuwa ni mpambanaji, pia alipata nafasi ya kuigiza COX and Box, mchezo uliowasiliwa na Arthur Miller, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2003. Lakini nadhani kama taifa tunakumbuka vizuri ulipoingia ugonjwa wa COVID-19, yani corona, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Pombe Joseph Magufuli alivyoshinda vita dhidi ya ugonjwa huu. Lakini hiyo yote, naye marehemu Godfrey Mngereza hakuwa nyuma katika hilo, naye alihakikisha kama katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Taifa anamuunga mkono Mheshimiwa Rais Magufuli na kuipiga vita corona COVID-19. Na hapa tujikumbushe hata kwa uchache tu alivyokuwa akielezea corona wakati wa uhai wake.
Kwa upande wa Baraza la Sanaa la Taifa, tumeona ni wakati mwafaka wa kuweza kuunga juhudi za serikali za mapambano dhidi ya ugonjwa wa korona. Baraza tunaona ni vyema kuwashauri wasanii wote walio na safari za kazi za sanaa nje ya mipaka ya Tanzania kuweza kusitisha safari hizi. Hili linaenda mpaka kwenye kumbi za starehe na burudani. Wapo wamiliki, tunaelewa kwamba ni eneo ambalo wanajipatia kipato, lakini kwa wakati huu ni vyema tukaunga mkono juhudi za serikali za mapambano dhidi ya maambukizi na kusambaa kwa kasi kwa ugonjwa wa korona.
Lakini pia marehemu Alikuwa mwongozaji mwenza wa Sona, mchezo uliohusu SATA ili kurahisisha huduma kwa wadau mbalimbali, kufufua tuzo za muziki yani TMA, ikiwa ni sehemu ya kuwaenzi wasanii waliofanya vizuri kwa kipindi husika, kuanzisha dawati la sheria, wasanii kupata huduma za kisheria kwa wakati. Huyo ndiye Godfrey Lebejo Mngereza, tutakukumbuka daima. Nenda Mngereza, nenda baba. Embu angalia umati huu leo ulivyojitokeza mbele yako. Angalia makundi na makundi yalivyojitokeza wakikulilia huku wakitoa heshima zao za mwisho. Hii inamaanisha hawatakuona tena daima. Mngereza, fumbua hata macho uone jinsi waziri mwenye dhamana ya habari, utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Innocent Bashungwa akikulilia hapa. Lakini amka Mngereza umuone hata katibu wa wizara na msemaji mkuu wa serikali Mheshimiwa Dr. Hassan Abbas, naye hakuwa nyuma, anakulilia huku akijiuliza lini atakuona tena. Jibu lake ni hapana. Katika viwanja hivi vya Karimjee wakikusanyika viongozi mbalimbali wa kiserikali wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Alhaji Kunenge, naye anahakikisha anatoa heshima zake za mwisho dhidi yako leo. Mngereza. Makala hii imeandaliwa na Baraza la Sanaa la Taifa kutoka Tanzania BASATA, na sauti hii yenye mamlaka na nguvu imewekwa na kijana mashuhuri kutoka Tanzania anaitwa Nteze. Mishumaa uliowaka kwa muda mrefu hatimaye leo umezimika ghafla. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Kama wote tunampenda Mngereza na kutoa heshima zetu za mwisho, naomba umati wote pamoja na viongozi wa kiserikali, mashabiki, wadau, wanamuziki na waigizaji na wadau wote mliohudhuria, naomba wote tusimame, tu celebrate wote kwa pamoja kuonyesha ishara ya mwisho kwamba hatutamwona tena mpendwa wetu Godfrey Lebejo Mngereza. Wote tunaomba tusimame huku tukipiga makofi ya ushindi dhidi yake.
Siwezi bila ya Mwenyezi, sitawezi, mambo yatakuwa freshi.
Wote tunaomba tusimame.
Siwezi bila ya Mwenyezi, sitawezi, mambo yatakuwa freshi. Utanieleza nini? Namwamini moja letu, sote tupo chini, hata useme nini. Mwenyezi na mwamini mpaka dakika 90.
Let's get together, everybody. Make it clap. Beautiful ladies, come on now. Make it clap, make it clap, make it clap. Kama unaamini Mungu yupo,
Siwezi bila ya Mwenyezi,
Piga makofi,
tufurahie upendo wa Mungu.
sitawezi, mambo yatakuwa freshi.
Somebody say,
piga makofi, tuna celebrate maisha yake.
Siwezi bila ya